Kwa wanafunzi hawa, kila dakika ambao wanamshughulikia kijana mwenzao ni muhimu mno, kwani waliyembeba ni mwanafunzi mwenza aliyejeruhiwa katika kisa cha kutatanisha ndani ya shule ya upili ya wavulana ya Migori. Msichana mmoja aliyepatikana katikati ya makabiliano kati ya afisa wa magereza na mfungwa aliyekuwa amejificha shuleni humo alifariki kutokana na majeraha mabaya ya risasi.
Wananchi will not tolerate people who keep on killing them.
Jinsi mfungwa na askari wa kumlinda walivyopatikana katika shule ya upili ambapo michezo ya wanafunzi kutoka shule tofauti ilikuwa ikiendelea, inasemekana kusababishwa na hali ya mfungwa huyo kutoroka jela na kujificha shuleni humo.
So far, I've ordered the CID to investigate because they are experts in that, whereby they are on the ground as for now, as we speak. I think they are inside the prison there to find out if the person who fired must be dealt with either by court of law or otherwise.
Na katika kijiji hiki kidogo cha Bisunu, Sirisia ya kaunti ya Bungoma, sahani ya ndizi aliyokuwa ameandaa mwenda zake imevutia umati mkubwa katika boma lao. Majirani walifika hapa kuomboleza kifo cha mwana kilichosababishwa na babake mzazi. Kisa na maana, kijana huyo alikata ndizi shambani mwa mamake mdogo bila ya kupata idhini. Kwa sasa aliyetekeleza mauaji amekamatwa huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
Amekuwa mtu ya kupigana tu, anapenda vita. Sasa kulingana na sisi, sidhani hata akitoka jela atarudi hapa. Mimi tu kama mimi ni mwanamke, lakini nitaamua, sababu huyo ni mtu wa kumwaga damu, hatuwezi ishi na yeye tena, atajua mahali pa kwenda.
Leila Mohamed, QTV.
Sasa ni mtu tu wa kupiga, ni mtu tu violent.